Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina la Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa nambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Bwana. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, na nguvu yake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lililowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema juu ya habari ya kuzaliwa kwa Yesu na inatabiriwa. Amen. Hivi Yesu kwa nini alitabiriwa kuzaliwa? Na hivi Yesu kwa nini azaliwe? Wiki ijayo Jumapili ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Yesu. Watu wengi hawajui kwa nini Yesu alitabiriwa na ni kwa nini Mungu alichagua aende kwa Mariamu asiende kwa Elizabeti. Ni kwa nini Mungu alichagua aende kwa Mariamu asiende kwa mwanamke yule yeyote? Biblia inasema Mungu alisema na malaika wake ili apeleke ujumbe kwa Mariamu ambaye alikuwa amepozwa na Yusufu wa nambari ya Daudi, yaani jamaa yake na nani? Na Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema huyu malaika alipomwendea Mariamu alimwambia, umepewa neema. Sisi tumepewa neema ya kuokolewa. Wachache wanaopata ujumbe wa kuokolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tena akamwambia hiyo neema haitakuwa peke yake, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Wengine wasioelewa wanafikiri Yesu alizaliwa kama wewe ulivyozaliwa, au mimba yake ilitungwa kama wewe ulivyotungiwa mimba kwenye tumbo la mama yako. Wengi walikuwa wanauliza maswali, nafikiri tulishajibizana katika siku za katikati. Wanauliza hivi baba yake na Yesu ni nani? Na uliwahi kukumbana swali hilo? Yusufu hakuwa baba yake na Yesu, sio baba yake. Yule baada ya Yesu kuzaliwa alimlea, lakini sio baba yake. Na kabla Yesu, haya mambo ya Mariamu kwenda kwa Yesu alikuwepo. Si mnajua hivyo? Alikuwepo Baba, Mwana na Roho. Yesu alifanyika katika mwili ili sisi tuliko katika mwili. Si mnanipata? Ili tuamini. Wangapi wamesoma? Wamemaliza hata darasa la saba? Nyosha mkono. Jamani. Umemaliza la saba, la nne, form 4, la pili. Amen. Bwana asifiwe.
Wangapi tumemaliza form 4? Tunyoshe mkono. Sasa watatu. Uliyemaliza form 4, iwe failure iwe pass, sawa tu. Haleluya. Kuna neno waita incarnation. Tunani anaweza kunitafasiria maana yake? Na mimi ni msomi. Haleluya. Haleluya. Yaani katika mwili Yesu alizaliwa, lakini Yusufu sio baba yake na Yesu. Si unalielewa hilo? Toka leo usije ukasema Yusufu ni baba yake na Yesu. No. Kama unakumbuka wakati Yesu amezaliwa, tutayaona Jumapili. Wakati Yesu anazaliwa, Mungu alimwambiaje Yusufu na Mariamu? Anamwambia Yusufu, Mariamu, mchukueni mtoto Yesu. Akikaa hapa atauawa na nani? Na Herode. Alafu mkimbie mwende wapi? Misri. Watu wafikirie sasa leo ukiwauliza watasema Mariamu ni mama yake na Yesu, lakini Yesu ni Bwana wa mabwana kwa Mariamu. Haleluya. Yaani sio mnanipata? Yesu sio mtoto wa Yusufu. Ila watu walipomwona kwa sababu alizaliwa katika ukoo wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi wewe nikwambie, Mungu akamtokea mtu ambaye ameokoka, amefunga ndoa na kijana, wakazaa mtoto. Wakati wako kwenye maombi, mtoto ameshakuwa. Yule mwanamke akaambiwa na Mungu Roho Mtakatifu na malaika anamwambia, tena alivyokuwa anatuhadithia, anashuhudia, anasema, nikasikia Mungu ananiambia hiyo dhambi ulio nayo itakutesa pamoja na watoto wako, nenda ukaitubie, katubu. Akauliza humo, yani kama anasemezana na mtu, akasema nikaitubu kwa nani? Akasema kaanze kwa mchungaji, alafu kamwambie na mume wake. Nikwambie ilikuwa nini? Sio siri, ilikuwaje? Huyu mwanamke alipoolewa akakaa miezi kama 6, akabeba ujauzito. Ule ujauzito aliyoubeba sio wa mume wake aliyefunga naye ndoa. Mungu anamtokea. Shida Mungu akikutokea katika jambo la ajabu ambalo wewe umelikosa, unadumaa, unakataa kwenda kwa Mungu kutubu, na Mungu anakuacha ulivyo. Yule binti nikamwambia ashukuriwe Mungu amekutokea ili dhambi hii isiwe kwako, dhambi yako isamehewe. Hata watu wakulaumu, hata watu wacheke, wewe umetubu dhambi na dhambi ukuificha. Haleluya. Nikamuuliza, Mungu alikwambia nini baada ya solution hii ya mwisho? Mnasikiliza maneno ya Mungu, msijifanye mnayajua maneno ya Mungu. Kuna mambo unayaficha yatakugharimu baada ya kukata roho. Unazikosa mbingu kwa sababu ya jambo kidogo, pesa kidogo, uongo kidogo, mambo yako ya kuficha ficha. Yule binti bahati nzuri nilimfungisha ndoa mimi, na ndio maana walikuja kwangu niwasuluhishe, na ndio maana walituita kwenye kikao na baba yake ili tuwaeleze. Yule binti akasema, nilikuwa mimi naabudu, nilikuwa sijamuona Mungu wala kusikia sauti ya nani, nimeisikia, alafu nilikuwa natetemeka, mwili uliishiwa nguvu, nikaanguka kifudifudi, nikajikuta baada ya kumaliza nimeloana mwili mzima. Akasema Mungu alichoniambia kwamba huyo mwanaume uliyemtesa, huyo mwanaume uliyemdanganya, nenda ukamwache, rudi kwa mume wako aliyekupa mimba hiyo. Nani unaweza kusema hapa mambo unayo mengi? Uliwahi kumdanganya mume wako, mimba hii ni ya kwako, kumbe sio ya kwako. Uliwahi danganya, unapewa pesa, unaomba pesa kufanya kitu fulani, lakini ufanyie kitu hicho, unafanyia kitu kingine. Mpendwa, hakuna dhambi ndogo kama sindano, dhambi zote ni kubwa, hata ya kusema uongo, hata ya kuficha, dhambi zote ni kubwa. Na ndiyo maana nilikuwa natafakari Umepata neema machoni pa Bwana. Haleluya. Na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Huyo ni malaika anamwambia nani? Mariamu. Lakini Biblia imeniambia Mariamu akafadhaika, akasema neno hili litakuwaje kwangu, maana mimi sijui mume. Haleluya. Neno hili litakuwaje kwangu? Bwana mara kwa mara amekuwa akiwatokea watu, anakuambia hili jambo kalitubu, hili jambo uliache. Kila siku linahubiriwa, wewe hutaki kuliacha. Kwa nini? Watu sasa hivi ni waongo. Waongo. Watu sasa hivi ni walaghai. Watu sasa hivi hawamtumikii Mungu. Watu sasa hivi hawataki kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Nilikwambia ni kitu gani kikutenganishe na uokovu wa Yesu? Chakula, njaa, maudhi, adui. Kitakachokutenganisha na Mungu hakipo. Labda wewe mwenyewe ujichanganye. Mungu yuko vile vile, ni amina, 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 jana na leo hata milele. Utajichanganya mwenyewe. Wewe mwenyewe ukijichanganya, Mungu anakuacha. Mariamu akafadhaika, litakuwaje jambo hili na mimi sijui mume? Kumbuka wakati huo hapa Yusufu ana habari ya malaika anamwambia nini Mariamu? Na ndio maana napenda nikushauri, napenda nikufundishe. Mungu anaweza akazungumza na mwanamke asizungumze na wewe. Mungu anaweza kuzungumza na mwanaume asizungumze na wewe. Mungu huzungumza na yule ampendaye, sio lazima azungumze na watu wote. Haleluya. Kwa Rutu alizungumza na Rutu, hakuzungumza na mke wake. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Ibrahimu Isaka, wakati Mungu anamwambia Ibrahimu amchukue Isaka, akuongea na mke wake. Unataka kutoa sadaka, unataka kumtumikia Mungu, kwa nini umuulize mume wako? Kwa nini umuulize mke wako? Haleluya, wewe mwenyewe unayefadhaika ni wewe. Bwana Yesu atusaidie. Mungu azungumze na watu wawili wakati mmoja? No. Tazama Biblia. Leo watu wamekuwa waoga kumtumikia Mungu, wamekuwa waoga kusaidiana. Mimi kama nina mke, nina mme ameokoka, namwambia kamtumikie Mungu. Kama nina mke ameokoka, ana mali, kamtumikie Mungu. Haleluya. Na ndio maana pesa ya mwanaume ambaye anafanya kazi ni ya wote. Pesa ya mwanamke ambaye anafanya kazi hata kama mume wake hana kazi ni ya wote. Haleluya. Ni mali ya wote. Maana pale uliapa ukasema hii ni nyama katika nyama zangu, mfupa katika mfupa wangu, nitamwacha baba, nitamwacha mama, nitaambatana na mke wangu, wote mnakuwa mwili mmoja. Ukimficha mume wako, mbingu hazipo, utazisikia. Ukimficha mke wako, mbingu hazipo, utazisikia. Fungua macho yako, fungua roho yako ing'ae, usifadhaike moyoni mwako, umwamini Bwana, umwamini Yesu. Haleluya. Leo kama mama kakipata biashara akataki mume wake ajue. Bwana asifiwe. Na kupasua leo. Ukienda kule ukawaambie unywe maji ya moto yaingie mpaka ndani, yachokonoe vile vilivyomo ndani. Leo wanawake wameshindwa kumwabudu Bwana na kuja aina zote, wameshindwa kwa, na ninakwambia ni hatari mtu ambaye alikuwa hajapata pesa akapata hata visenti, ni hatari, muogope huyo mtu. Leo wanawake wamesahau kwamba kuna kufa, kuna kuondoka. Kuna wamama fulani kule Kahama alikuwa anafundisha siku moja, eti wanawake walishaweka hiyo ni sheria. Sasa mnataka mnifanyeje? Mume wangu akifa ataniachia nini? Mbona wewe usemi mimi nikifa mume wangu utamwachia nini? Watu walishakariri.
Mficha tuwela twangu tulikuwa tudogo, na ndio maana nilimficha mume wangu. Hata mume wako kama hakuonyeshi, wewe fanya kumuonyesha. Hata mke wako kama hakuonyeshi, wewe fanya kumuonyesha. Kwa nini unafadhaika moyoni? Kwa nini? Ukiuliza wanawake hapa ambaye anamuonyesha pesa yake hata kama ni ya dagaa, wachache. Wewe si wa kwanza. Oh, mmeshadanganywa. 50 kwa 50. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo. Tulisoma siku ya Ijumaa, si mlikuwepo? Biblia inasemaje? Akasema mwanaume, wale ambao mkuwepo ni faida Bwana mimi. Mwanaume utailima ardhi kwa sababu umekubali kusikia sauti ya mke wako na ukatoa tunda ukala. Mwanaume utailima ardhi na hiyo utakula miiba na michongoma, na utailima ardhi kwa jasho utakula, kwa kuwa wewe mavumbi na mavumbini utarudi. Nacheza cheza na maneno ya Mungu. Twende kwenye maombi. Mume wangu mimi amenipa appointment ya kwenda kupokea mzigo, natoka Shigala. Wakina mama wamejikinai, mmesahau. Iwe Jumanne hakuna mama anahudhuria, wote mmekaa majumbani, nyumba zitafungwa. Biblia inasemaje? Msikie Tamuzi anawalilia watoto wake. Hivi nani aliyewadanganya kwamba mambo mnayoyaona haya ya tu biashara biashara yana faida? Utayaacha baba. Kuna wengi walikuwa na pesa wameziacha. Kuna wengi walikuwa wanafanya biashara wameziacha. Njoo tumwabudu Bwana, tuelezane, tufanye mazoezi ya kwenda mbinguni. Yesu amekaribia, Yesu amekaribia. Unaposoma maneno yake anasema siku za mwisho wengi watapenda pesa, watajisahau. Muonapo haya yanatokea, inueni vichwa vyenu mtazame juu, maana ukombozi wenu umekaribia. Mariamu akafadhaika, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje mimi kupata mimba wakati sijui mume? Malaika anamwambia Roho wa Bwana atashuka naye atakufunika. Kile utakachokizaa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini wakati anaongea maneno hayo, Yusufu hakuwepo. Yusufu hakuwepo. Haleluya. Siku moja Yusufu katika maongezi yake akamuona Mariamu ana nini? Kamimba. Nilikwambia hata ukibeba mimba ifichiki. Utaificha mimba? Utaanza tu unatembea unajigagamula, ah, cheza cheza. Ikifika wakati mguu upande, mguu sawa, mbele tembea. Ukicheza unacheza hivi. Inaenda inaenda. Ulikuwa unafika vipi mwenzetu? Safi tu. Ukikutana na watu wamebeba mizigo, wamebeba mawe, wamebeba miti, wamebeba mbao, we mwenyewe wa kwanza kujihisi. Msije mkatugonga, hamtuoni. Lakini kabla ya hapo hakuna ambaye ulikuwa unamwambia asije akakugonga. Haleluya. Mimba iwezi, akamwangalia, akaiona. Na kila jambo wapendwa, kila jambo lifanyalo kabla hujalifanya unaliwaza, Mungu anajua, Mungu ameshajua. Haleluya. Wakati Yusufu anawaza kumwacha Mariamu, ameshajua kwamba ana mimba. Napenda unisikilize. Haleluya. Malaika wa Bwana akatumwa kwa Yusufu kama malaika wa Bwana alivyotumwa kwako leo, akusaidie lile unaloliwaza. Usiliwaze baya, uwaze lililo jema. Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu akamwambia, Yusufu, usihofu kumchukua mke wako Mariamu, tazama ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu aliyekuwa Ya Yusufu. Yusufu akayashika maneno ya Bwana, ingawa kusema naye ana kwa ana. Kwa nini usiamini maneno ya Bwana ambayo yanahubiriwa bila kumuona Mungu wewe? Yusufu akayashika, akatembea. Wala kumuuliza Mariamu, hii mimba umeipata wapi? Mimi nimekuchumbia. Lakini Mungu akamwahi. Leo Mungu anakuwahi. Usije ukaenda mahali pabaya. Ni siku hii ya leo ni ya kwako. Mungu ameyaona mambo yako. Watu hawayaoni mambo yako, lakini Mungu ameyaona. Sikiliza, amri inatoka kwa mtemi Kaisaria, watu wote waende kuandikishwa majina yao. Yusufu na Mariamu hakujali wala hakuhofu. Mungu akisema jambo lazima tuamini. Akisema atakubariki lazima akubariki. Akisema badilika lazima ubadilike. Yusufu akaamini kwamba mimba aliyonayo Mariamu ni mimba ya Roho Mtakatifu wala sio mwanaume mwingine. Kaifu akamshika Mariamu, twende bwana kwenye nambari ya ukoo wetu kwa Daudi, tukaandikishwe majina dunia nzima. Wakaambatana. Nitakwambia Jumapili wakiwa huko, wakati wanaandikishwa majina, ni kitu gani kilitokea? Sema amen. Yusufu aliamini maneno ya Mungu. Yusufu alikuwa na uwezo wa kumwacha Mariamu, lakini kwa sababu Mungu alimjulisha, kwa sababu Mungu alimwambia, Yusufu akumwacha mke wake. Leo kwa nini unamwacha Yesu? Leo kwa nini unayaacha ulioagizwa? Leo nasema hivi, kama kuna kuharibikiwa, kama kuna kuchanganyikiwa, kama kuna potea, nyinyi wanawake, hebu rudini kwa Mungu. Rudini kwa Mungu. Siku ambayo Mungu anataka kukutana na nyinyi, hata anaona ni hivi. Wapendwa, mnanisikia? Mungu huwa siku moja anashuka kama leo kuongea na kanisa zima. Kuna Mungu anashuka kuongea na vijana. Kuna Mungu anashuka kuongea na kina mama. Kuna Mungu anashuka kuongea na wanakwaya. Kuna Mungu anashuka kuongea na pray and worship. Kuna Mungu anashuka kuongea na mtu mmoja mmoja. Hiyo muelewe. Sasa anashuka, anataka aongee na kina mama kwa ajili ya ujumbe wa kina mama, hawapo. Anafika na hesabu, yuko huyu, basi wewe beba baraka za watu hao. Huyo mama anabeba baraka, anaenda. Anawatazama vijana, wapi mnaita? Sisi tulishachoka. Leo tujue malaika amekuletea ujumbe upi. Ujue lazima. Nimekwambia kitu kuficha, nimekwambia kitu uongo. Leo watu hawafanyi kazi ya Mungu kana kwamba wanamfanyia Mungu. Watu wamejikinai, hawana hata ile ofa ipo. Mtu kukosa ibada, yuko nyumbani amekaa tu amestarehe kwenye kiti, ni jambo la kawaida na analizika, analizika kwa sababu watu hawa wamejikinai. Mariamu anachukua mimba ili atusaidie azae kilicho kitakatifu, kiokoe maisha yetu. Maana kwa amri imeshindikana, kwa viboko ilishindikana. Yesu akafanyika mwanadamu ndani ya mwanadamu ili awaokoe wanadamu. Niliwaambia siku ya Jumatano, Yesu hajakosa, lakini aliaibishwa kuliko wewe uliyekosa. Nani hapa anaweza kuvaa kofia ya miiba? Nani hapa anaweza kuvaa nepi? Mwanaume mzima. Lakini Yesu aliaibishwa akayachukua madhaifu yetu. Leo tumejikinai. Ukitaka kwenda ibadani, mtu akikugusa maneno naye yaongea ni ya ajabu sana. Mchungaji hujui kwamba kuna mchungaji, unajiendesha wewe mwenyewe. Siku zinakuja. Ile miaka 400 mnaosoma ya wana wa Israeli, Mungu aliwaacha wakajiendesha wanavyotaka wao, lakini kilichokuja kutokea ni kitu gani? Mwe mnasoma leo kanisa, watu wanataka wajiendeshe wao. Mtu hataki kuonywa, mtu hataki kukaribiwa, mtu hataki kuelekezwa. Wote wamekuwa na mashurubu kama Kamongo au Mumi. Mzee wa kanisa akisema hiki, watu hawataki. Mchungaji akisema hivi, watu ndimi ndimi. Bwana Yesu atusaidie. Ipo siku.
Inakuja ambayo maneno yako na ushujaa wako ulio nao hautausema, Bwana atakuuliza. Haleluya! Wangapi wanasoma habari ya Nebukadnezar? Wangapi wamesoma habari za Belshaza? Belshaza alichukua vyombo vya hekaluni. Alipopata wageni, huwa nawaambia Bwana asifiwe sana. Mjihadhari sana. Unaweza kujikuta umthamini mume wako. Leo si kwa sababu ya Mariamu, naongea na wanawake sijui. Umthamini mume wako. Ukiangalia girasa anazonywea mume wako, mimi huwa nashangaa, si watu hawajaokoka, si wameokoka. Anamthamini mgeni kuliko mume wake. Karibu mgeni, karibu. Hey. Sasa uokovu gani wa hivyo? Mtu asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani mimi hata nikija kwa Irunde, mama Irunde, Irunde hajabadilika, ni baba wa mji, mimi ni mgeni. Nikija kwa mama Francis, Francis ndiye baba wa mji, hajabadilika. Hata ungejipendekeza kwangu mgeni, sitaondoka. Nikiacha kuemea. Hey, akiacha kuemea unajipenda. Mchungaji wetu amefika. Mimi ni kirimu tu kama kawaida, lakini sizidi baba wa familia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Najipendekeza. Nasema wanawake wanaomjua Mungu, ukisoma Biblia utaona Mungu anakutumia vizuri. Haleluya. Mimi sijui Ana John akija pale mume wako unatakiwa mtengee chakula wewe, sio kusonta. Hivi ni waulize, unajua hii yote ni kutokusoma Biblia na maruga gashi ruga tena alimo. Kwa mfano wewe mume wako yuko hapa, unatakiwa umfanyie nini? Unatakiwa umtengee chakula au umpelekee chakula mtu mwenye heshima. Na kabla ya watu wote hawajala kwenye mji, lazima ale baba wa mji. Kama myajui hayo. Hayo ndio yasababisha hata kwenye chama cha kina mama msihudhurie. Nani atakufundisha hayo? Amekuja Masanja pale, ametoka Chato. Wewe Grace, mtengee chakula huyo, umuone shemeji yako amekuja. Takiwa ukimbie mbio. Kuna wanaume wengine akitengewa na mke wake chakula anasikia hata kama alikuwa na malaria. Piga makofi kwa Yesu. Utaona mama Bitoke, Mungu akubariki. Basi. Sasa wewe umegagabara, mwingine anafika pale anatenga, kumbe ilikuwepo na inzi mule kwenye mchuzi. Baba, kuna inzi humo, iangalie. Wakati wewe ungeiona mapema, pya, ungefyatua. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa nilikwenda kwenye mji wa mtu mmoja, ngoja nikwambie, wakatenga nini? Mimi nikapewa glasi nzuri ya kunywea maji. Baba wa mji, bilauri ya kunywea uji. Nikamwambia hapana, nikachukua ile bilauri nikanywa mimi, nikampa hii. Hapana mchungaji, ndio hii. Nikajua hii ni sura takwimu. Huwezi kuhudhuria chama cha kina mama kama mawazo yako hayako kwa Mungu. Maana unapohudhuria unafundishwa vitu, sio lazima vitu vyote tunafundishwa. Mimi huwa najitahidi kucombine vitu na kuviweka kulingana na Roho Bwana anavyoniongoza. Mwanaume anasema mimi sili, wewe unamlazimisha hali. Amen. Mimi nataka kichwa cha kuku. Mume gani leo unakula mavichwa ya kuku? Anapenda hicho, mwache. Halo? Tena kwa mfano mimi tukila wewe pamoja nyumbani wametenga chakula kwako, wakapika kuku, wala usihangaike kwa kugombania mapaja haya. Mimi nipe hata miguu. Nipe hata mabawa haya. Watu wakamwambia, hiyo filigisi imeenda wapi? Naitaka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikubali maneno hayo. Namjua Mungu. Ukinidharau mimi wakati utakiwa kuniheshimu, utakayebeba dhambi ni wewe, sio mimi. Hayo muyaelewe. Wamama sasa hivi mnatakiwa mrudi kwa Yesu, muomboleze, mpige magoti, msome neno, muingie. Mabiashara sasa hivi yamekuwa mabiashara. Ipo siku moja nitamwambia Mungu yafilisi. Na mtu kama anapokea hela alafu ana ibada, ibadani umuoni. Masaa yuko, hey, wateja karibu. Wateja, tupo, tupo. Haya nitayaacha. Unaweza ukafikiri utafanikiwa, unaweza ukafikiri utawini, unafikiri nitapata hela zaidi. Niliwaambia hivi, hata siku moja ikafanywa siku 600. Yaani leo Jumapili moja ikawa kwamba Jumapili moja ina siku 600. Kama sio wa kupokea, hautapokea mpendwa. Haleluya. Ukipeleka biashara yako siku ya Ijumaa ukauza mpaka saa 5, unamwambia Mungu nakwenda kukuabudu katika roho na kweli, nikirudi niuze maradufu, Bwana atafanya. Lakini kwa kuwa una mashaka na Bwana wako, hauwezi ukahudhuria ibada yoyote, utakaa unasumbuka na watu wa namna hiyo, madeni yanakujaa. Niliwaambia Jumapili, Mungu asipohusika, finka itakufilisi, watu watakufilisi, vikoba vitakufilisi, watu binafsi watakufilisi. Utauza hata nguo, haleluya, utauza hata nguo, lakini madeni hayataisha. Lakini ukimkabidhi Yesu, atafanya njia pasipo na njia, wala utababaika, pesa zitakuja kwa sababu na bidii ya kufanya kazi. Kuna wengine wana bidii ya kufanya kazi lakini hawana bahati. Hujawahi kuwaona? Asubuhi mimi naonaga watu wanapita, wengine wamejitwisha. Kuna mtu anajitwisha mzigo ambao akikupa wewe unalala chini. Unaenda kabisa. Hii. Amebeba miogo, parachichi, mapera, malimao, mali yote yako kwenye kichwa kimoja. Mgongoni ana mtoto. Mama, naingia milongo. Milongo. Tutafanya nini? Watu wanashindwa kumwabudu Mungu. Unahangaika na mabirika, unahangaika sio na mavitu gani, umekaa. Ungemwabudu Mungu, Mungu angetengeneza njia, angekuletea wateja hata ambao hukuwajua wametoka wapi. Lakini kwa kuwa unatumia akili yako, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Biblia inasema hapa anasema usiogope Mariamu. Huyo ni malaika, si ndio? Anamwambia Mariamu usifanye nini? Umepata neema machoni pa Mungu. Sasa ukishapata neema machoni pa Mungu, unataka nini tena? Unasikia Irungu? Hata kwenye Sunday school mwe mnajaribu kuchokonoa na kuweka vitu vingine kuwasaidia watu. Mungu huwa hajadanganya mtu. Mungu huwa afilisi mtu. Utajifilisi mwenyewe. Niliwaambia siku ya Ijumaa, unatenda dhambi unaanza kuwachukia watu. Jichukie wewe mwenyewe, usianze kuwatafuta watu. Kama sio fulani mimi nisingefanya hivi. Wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe, yourself. Uko sawa mbele za Mungu? Kuna mtu mwingine unaweza kumtazama ukafikiri anatenda dhambi, kumbe Mungu amemwekea tiki. Sisi hatuna binocular, hatuna darubini ya kupima huyu ni mwenye haki, huyu ni mwenye dhambi. Anayejua mimi nina haki na wewe una haki ni Mungu kwa matendo. Bwana Yesu atusaidie. Matendo. Leo unaweka watu vifuani. Leo unamchukia jirani yako. Unafikiri utawini? Shetani yupo atakwambia uwe unambariki huyu biashara yake iende, wakati anamchukia mama huyo. Haitaenda. Baada ya kuongezwa mshahara utakatwa mshahara. Baada ya kuwa afisa katika ofisi huwezi kupata uafisa. Maana mawazo yako kila siku ni kuwaza. Kila siku wanawaambia hivi, nyinyi hamjaweza kukaa na kuangalia kwa mwaka mzima. Tutakwenda Namshukuru Mungu amenilinda, amenipigania, amenitia nguvu kwa mwaka huu. Nilikuwa ni mwaka mzuri sana, nimemuona Bwana, nimepita mambo magumu sana, lakini Bwana amenivusha. Yaani Baba, naomba mwaka huu anilinde, anitunze. Mwaka Mungu amekulinda miaka mingapi? Una miaka 25, miaka 25 yote Mungu anakulinda, na mpaka ukafikisha 26 ulifanya nini? Unayo sababu ya kujiuliza. Wengi wanalia, mimi sina kitu. Mungu analiona. Mungu kwani ameanza kukuona hauna kitu? Hata ulipokuwa na vitu Mungu alikuona. Alikuona ukawa mkaidi. Alikuona umekuwa mgonjwa, Bwana amekusaidia mwezi mzima, mwaka mzima. Umekuwa maadui wamekutafuta lakini wamekwama. Wamekutega mitego mbalimbali lakini wameshindwa. Mungu wa mbinguni akusaidie sana, mama, baba, kijana, binti. Mwingine katika maisha yake, nyie mpo wasichana, wasichana nyosha mikono. Wale ambao hamsomi, siku ukiolewa utashangaa. Ulikuwa unajinafasi peke yako nyumbani, unachukua kasabuni, mwanaume anakuja hana hata kibiriti. Unainua kasi. Ningejua nisingeolewa. Mwanaume gani huyu hata kibiriti anunui? Kumbe ndio maisha Bwana anataka akutengenezee maisha uzoee. Uzoee. Ulitegemea kwamba tukiwa wawili tutakula nyama, kuku zitakuja, kila kitu, hamuna. Wewe uko wapi? Umetuachaje? Amekuacha hivyo hivyo kama unavyomuuliza. Usifadhaike wala usiogope. Unaweza kukuta watu wawili wanalala njaa, lakini watu 10 wanakula. Nakwambia uko kwenye familia ya watu hao, na mwingine ana familia ya watu 10, watu 10 wanakula, wewe kwenye familia ya watu wawili hamna. Hivi nani aliyenidanganya kufunga ndoa? Ningeyajua. Hakuna aliyekudanganya, Mungu aliyajua mapenzi yake yatimizwe. Nilipokuwa niko nanunua na nguo navaa. Sasa hivi toka nimeolewa hata kaa kitenge. Mungu wangu. Mama. Utakonda bure. Siku kwenye harusi tulikupa vitenge vingi tu, vaa hivyo hivyo. Tulikuzawadia, wakakuzawadia kanga, wakakuzawadia vitenge. Vaa hivyo hivyo. Itafika siku utakamua, kwani utamkamua ng'ombe yuko mimba? Kamua ng'ombe akiwa amezaa, kinena chake kinatoa maziwa. Chururu, chururu, chururu. Sasa utakuwa mwenda wazimu ukakamue ng'ombe ambaye ana mimba. Halo. Tengeneza maisha na Yesu. Hakuna haja. Ukilala njaa, jua ni mtihani umepewa, unatakiwa umtihani huo ujibu maswali alafu upeleke kwa mwenyewe akasaishe. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia mlimsoma, anaitwa Amnoni. Amnoni alikuwa very tough, lakini fika sehemu akamwacha Mungu. Sasa ukimwacha Mungu yategemee hayo. Yaani huwezi ukapasua. Huu ndio ukweli. Mungu umwache Mungu upasue. Utababa Yesu utodula. Bwana Yesu atusaidie. Akasema usiogope, tazama malaika wa Bwana atakushukia na Roho.